Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe 8 hii hapa mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Ijumaa, siku ya Ijumaa mpenzi mtazamaji, tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2018, nikukaribishe katika nafasi hii hapa nzuri ambayo tunakutana kila siku hapa hapa napokusogezea magazeti ambayo yanakuwa yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, nianze kuletea moja kwa moja magazeti ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi hili hapo kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, wanakuambia waraka wa KKT waibua mapya bungeni, wanakuambia naibu spika akataa swali la Mbatia kwa waziri mkuu lisijibiwe. Kambi rasmi ya upinzani yalitaka kanisa lisijibu barua ya serikali. Pia nakuambia Kasesela Msigwa wazozana kisa msiba wa Maria na Consolata. Alafu nakuambia ndugu wasambaza ujumbe wa pasipoti ya Afrika kwa bodaboda. Mpenzi mtazamaji, alafu kwa chini hapo nakwambia madaktari wasema puto la Seti limeisha muda wake. Mpenzi mtazamaji, Seti ni yule bosi wa APTL. Alafu anakuambia hapa Mtawa afichua siri mpya ya Maria na Consolata. Wanakuambia Simba mguu mmoja kwa Everton. Alafu anakuambia Lugola akifunga kiwanda cha kuchinja punda Shinyanga. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi hili hapo ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia mchezaji Singida United amvutia kocha Gor Mahia. Pia anakuambia ubaguzi waiweka pabaya England. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Pia hapo anakuambia Simba mguu mmoja kwa Everton. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukamate gazeti jingine hili hapo la Mtanzania. Mtanzania kama unavyoona hapo nakwambia waraka za maaskofu kala moto kila kona. Wanakwambia simulizi ya kuhuzunisha aliyejifungua akiwa polisi. Pia nakwambia serikali kuirudishia ruzuku CCBRT. Alafu nakwambia Golden State Warriors wakaribia ubingwa. Pia nakwambia hapa katika nyaraka hiyo ya maaskofu nakwambia waziri mkuu azuiwa kuzungumzia Katoliki kukutana wabunge wafunguka. Moja kwa moja afu kwa chini kidogo kulishusha gazeti hapa wanakuambia nyongeza mishahara kutolewa kimya kimya, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Sam wa Ukweli kuzikwa Bagamoyo, Ridhiwani amlilia. Wanakuambia kashfa za wapukutisha vigogo ZFA, rais ang'oka. Pia anakuambia Simba Sport Club goli Mahia uso kwa uso fainali. Ni gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Moja kwa moja sasa ni kamate gazeti jingine hili hapa, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kama unavyolicheki hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia mishahara watumishi kuongezwa kimya kimya, lengo ni kuzuia mfumuko wa bei. Anakuambia asasi zitekeleze majukumu kama zilivyosajiliwa. Pia anakuambia kanda ya ziwa kuhamasishwa kuchangia damu. Alafu anakuambia Nkurunziza sigombei tena urais. Pia anakuambia Simba Gor Mahia kukutana fainali, ukurasa wa 32. Wanakuambia ndege iliyopotea yapatikana. Wanakuambia Tanzania mwenyeji mkutano wa jinsia Afrika, ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ukilegeza gazeti la Uhuru kwa nyuma, nakwambia Simba Gor Mahia kukutana fainali, safari ya England yanukia Msimbazi. Afu nakwambia kwa chini hapa Yanga yajitoa Kagame, Rais ZFA ajivua gamba. Gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja ni kamati hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia waraka wa maaskofu moto. Wanakuambia naibu spika amzuia Majaliwa asijibu swali la waraka, asema mambo ya dini hayaingilii bungeni. Anakuambia habari hii unaweza kuikuta katika ukurasa wa 4. Afu kwa juu hapa anakuambia CUF Maalim yaunga mkono uchunguzi wa CAG. Anakuambia BOT yajitetea kutumia bilioni 12 bima ya afya. Pia anakuambia Simba mguu mmoja kwa Malkia Elizabeth. Kwa chini kidogo hapo anakuambia serikali kuongeza mishahara kimya kimya, maisha ya vigogo IPTL ni hatarini. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Tanzania Daima wanakuambia Yanga Sport Club yapishana na mnyama Kagame Cup. Alafu anakuambia Sam wa Ukweli kuzikwa leo, Diamond Donald Ngoma kurejea leo. Alafu kwa chini hapa anakuambia Simba yatanguliza mguu mmoja Uingereza. Moja kwa moja ni kamate gazeti hili hapa la Nipashe.
Nipashe kama unavyoona hapo, nakwambia mahakama ya nawa mikono Seti na mkewe kukutana, wanakwambia sakata la KKT la tua kwa JPM. Alafu wanakwambia mishahara watumishi kupanda kimya kimya, IPP sasa kupanda miti milioni 100. Anakwambia ni Simba pamoja na Gor Mahia. Fainali ukurasa wa 32. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Nipashe wanakwambia Yanga wapanga mabadiliko Jumapili, anakwambia ni Simba au Gor Mahia fainali. Anakwambia kocha Mfaransa wa Simba asusa akaa jukwaani. Moja kwa moja nikamate sasa magazeti ya michezo, nikianza na ile hapa Mwana Spoti, wanakwambia waleteni tu Everton, anakwambia Lechante awavimbia mabosi Simba, anakwambia Zahera aitisha kikao cha dharura, anakwambia Klopp anataka kazi Real Madrid, anakwambia hawa nasubiri tiketi Yanga. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hapa la Mwana Spoti wanakuambia mkeka Mourinho ajitoa fahamu atabiri ya Russia. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Spoti. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ile hapa ni Champion, kama unavyoiona hapo nakwambia Mfaransa wa Simba atimuliwa baada ya mechi 15, uongozi Simba wafunguka, wachezaji wakimbilia jukwaani kumtafuta, anakwambia panda ndege usiku atimka. Anakwambia rekodi zake Simba ni mabao 30, sare 4, mechi 15, kupoteza 1, kombe 1. Nyoso mambo safi Yanga, anakwambia Simba ya wachinja pabaya. Ya wachinjia pabaya Yanga. Alafu nakwambia Yanga yampelekea barua Yusuf Manji. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la la Champion wanakuambia United wamsajili beki wa Porto, wanakuambia Misri wapigwa 3-0 na Ubelgiji. Alafu kwa chini hapa nakwambia kina Lebon ndio basi tena wapigwa mechi 3, wanakuambia Firmino amuomba kipa atue Liverpool. Moja kwa moja tukicheki na magazeti ya udaku hapa, ili hapa ni gazeti la Ijumaa, wanakuambia Mama Mobeto ageuka mbogo kwa mvua ya matusi. Wanakuambia baada ya Maria na Consolata kuzikwa maajabu matano yametokea. Wanakuambia pacha wengine waliungana Dar es Salaam, baba mama waongea, na Ijumaa waanika ya kusikitisha. Hilo ni gazeti la Ijumaa. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, nakwambia usajili wa majuu wa Brazili hawana bahati na Man United. Wanakuambia mwamuzi huyu kiboko yao huko Urusi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa ambapo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo ya Ijumaa hii hapa ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram unatupata kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na unakuwa unapokea magazeti kila siku ambayo yanakuwa yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikutakie tu siku njema, Ijumaa njema, nikutakie mfungo njema wa mwezi mtukufu hapa, na asante sana kwa kuitazama Mkatavi TV.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.